Haleluya. Wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, ulituma neno lako tu, Bwana, nikurudishie kwa wema na mimi Baba yangu, nikurudishie nini Bwana kwa wema na
Fadhili zako ulizonitendea.
nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea mimi Yesu, nikurudishie
Nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea?
mimi Baba, nikurudishie
Mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea?
Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, nasema asante kwa ajili ya wingu la uwepo wako mahali hapa. Kwa damu ya Yesu ninatakasa kila kitu kwenye chumba hiki, ardhi na sakafu na anga, kwa damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo ziko pamoja nasi, nami ninasema asante kwa ajili ya watoto wako, ee Bwana, ambao wamesogea kwenye madhabahu yako wakiwa tayari kula na kunywa kutoka kwako. Wamekufuata wewe, ee Roho Mtakatifu. Sema nao, mioyo yao ina kiu ya kusikia kutoka kwako. Nami naweka wakfu moyo wa kila mmoja anayesikia sauti hii kwa damu ya Yesu, kae kama udongo mzuri, na maneno yako katoka kama mbegu na yakazae matunda, matunda yake kapate kukaa. Nguvu zako ndio ninazozihitaji, ee Roho Mtakatifu, napoanza huduma hii hata nitakapomaliza. Panifunike na upako wako kuanzia utosini mpaka wayoni. Nami ninajiweka wakfu mwili wangu kwa damu yako Yesu Kristo. Naweka wakfu na nafsi yangu kwa damu yako Yesu Kristo. Naweka wakfu na roho yangu kwa damu yako Yesu Kristo. Mtie nguvu e Bwana kwa ajili ya huduma yako. Fungua macho yangu nikaone kile unachotaka nikione, nami ninene na wana wako. Nikitakasa na madhabahu hii kwa damu ya Yesu. Na kwa damu ya Yesu ninavunja maagano yanayoshika masikio ya watu hawa ili wasielewe na maneno yako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu masikio haya yakae huru kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu masikio na fahamu hizi zikawe huru, nikivunja na kuharibu madhabahu zote za giza na televisheni zote na kamera zote za kipepo kutoka kwenye vituo vyote vya nguvu za giza kwa jina la Yesu, nikipiga uovu mapepo yote yanayofuatilia huduma hii kwa damu ya Yesu. Na kwa jina la Yesu anga la mahali hapa nalinyunyizia damu ya Yesu, nikizingira na wigo wa damu ya Yesu. Malaika wa vita wakasambae kila mahali, angani, ardhini na nchi kavu, wakiharibu kila mpango wa giza. Naomba nguvu zako zikae pamoja nami, ni kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, wingu la uwepo wako likatufunike mahali hapa. Na mimi ninaomba Roho Mtakatifu, wingu lako limfunike kila mmoja kwa damu ya Yesu, na ukaweke kiu ndani ya moyo wake ya kutaka kujua wewe zaidi na zaidi. Nami kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Roho Mtakatifu, weka kwenye fahamu zangu yale unayotaka kusema na wana wako jioni ya leo. Na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nikumbushe yale unayotaka kusema na wana wako jioni ya leo. Ni katika jina la Yesu ninaomba. Amen. Mimi nikurudishie nini Baba kwa wema na fadhili ulizonitendea mimi Bwana, mimi nikurudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zako ulizonitendea. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Mwanzo 28 nitaanzia mstari wa 10. Mwanzo 28 mstari wa 10. Biblia inasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi.
Tazama, ngazi imesimamisha juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi uilaliayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nao utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapofanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, na hapo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Nitasoma tena kitabu cha Mathayo. Hii tumeisoma mara kwa mara, lakini ndio mstari unaobeba semina, tutaurudia ile Mathayo sura ya 18, 16. Mathayo sura ya 16 ile mistari minne kuanzia 16. Biblia inasema, Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma tena mistari miwili, iweke tu moyoni, naamini mistari ambayo Roho Mtakatifu ataitumia kusema na sisi. Ya kwanza ni Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wamefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma tena hiyo hiyo Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na semina na leo ni siku ya 4 na kichwa kinasema nguvu ya damu ya Yesu katika kushughulikia sheria zilizoko kwenye ulimwengu wa roho. Na tulisema kwenye semina hii tutazungumza nguvu tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya damu ya Yesu katika usimamizi wa sheria, lakini utawala kwenye ulimwengu wa roho, lakini pia tutazungumza kidogo, Bwana Yesu asifiwe, kuhusu utungaji wa sheria pia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii yote ni katika kutimiza lile kusudi ambalo ndio la msingi kabisa la semina hii. Nia ni kujua namna ya kujenga ufalme wa Mungu kwenye eneo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikawa ni mtaa wako, inaweza ikawa ni mji wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua na kwa hapa Roho Mtakatifu ana kusudi la pamoja ambalo tutaingia pia nalo kwenye maombi.
Kwa ajili ya ufalme wa Mungu uje sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema ule mstari umebeba mambo mengi sana, ile mistari mitatu miwili ambayo Yesu alikuwa anaongea na Petro, akamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Kuna mstari mmoja tumeusoma ule wa Mathayo sura ya 7 mstari wa 8 ambao Yesu tu anawaambia nyinyi ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Lakini kwenye ule mstari haionyeshi tunauletaje, utaratibu wa kuuleta. Unaweza ukafikiri tu alivyosema pale, ukiomba tu unakuja. Lakini uzuri wa hii mistari miwili inatuonyesha ni mambo gani yanatakiwa yafanyike ili uweze kuleta ufalme wa Mungu sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Na jana nilikutajia yale mambo matatu yanayosema kwenye mstari. Anasema nitalijenga kanisa langu, hiyo ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili anasema milango ya kuzimu haitalishinda. Ili kanisa sasa, milango ya kuzimu haitalishinda. Alafu cha tatu anasema atalipa ili kanisa funguo. Bwana Yesu asifiwe, za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nikasema tutapitia kila mojawapo ya hiyo hatua, na jana tulianza kidogo kuzungumza habari ya ufalme, na nikakwambia sifa moja ya ufalme, lazima ufalme uwe na territory, lazima uwe na eneo la kiumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii serikali ambayo tunasema tunaingia ni serikali ya kifalme, ni serikali ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Ni nchi, na ninapenda kurudia hii, ni nchi ambayo makao makuu yake yanaitwa mbinguni. Ni eneo kwenye ulimwengu wa roho ambalo linaitwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lile eneo linaitwa mbinguni na hiyo nchi inaitwa mbinguni, lakini mfumo wake wa kiserikali ni wa kifalme. Hii nchi mfumo wake ni wa kifalme. Na nilikwambia sifa nyingine ya ufalme ni kwamba ufalme lazima uwe na watu. Kuna watu, kuna raia wa ufalme. Kuna eneo la ufalme, lakini kuna raia wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna tofauti ya taifa na nchi. Nchi inahusisha maeneo yenye mipaka, ndiyo nchi. Eneo lenye mipaka ndiyo nchi. Taifa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Taifa ni kikundi cha watu kwenye eneo fulani ambao wamekubaliana kwenye mfumo wa kiuongozi na kiutawala. Hilo ndio taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia, ngoja tuachie hapo kwenye taifa alafu nitarudi tena hapo. Nilikwambia unaposoma mistari kwenye Biblia inayozungumzia ufalme wa mbinguni, mingine inasema ufalme wa Mungu, mingine inasema ufalme wa mbinguni, moja inazungumzia tu mtawala wa hiyo nchi, mingine inazungumza ufalme wenyewe. Na Mathayo alikuwa anapenda sana kusema, wanasema yeye alikuwa na audience alikuwa anaitaka ni Wayahudi, na Wayahudi wanamheshimu sana Mungu kiasi kwamba hawataki kusema Mungu. Kwa hiyo wanaweza kusema, anasema tu mbinguni, mbinguni, hataki kusema kwa sababu anaona kama ukimtajataja haileti heshima, ndio maana. Lakini inazungumza kitu kile kile, ni ufalme huo huo. Na nilikwambia ukiangalia iko mistari mingi, kuna mtu alijaribu kuihesabu inayozungumzia ufalme kwenye Agano tu Jipya ni zaidi ya 600. Na lakini ukitazama hiyo mistari nilikwambia ina mafungu mawili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kundi la mistari linaonyesha ufalme wa Mungu tutauingia baadaye tukifa, alafu tutaenda kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Na haikosei, ni kweli. Kuna wakati, mwambie mwenzako, kuna wakati tutaenda kutembelea makao makuu ya ufalme mbinguni baada ya kufa, wengine na wengine wakinyakuliwa, tunaweza kwenda. Lakini nilikwambia hiyo ni kwa miaka michache tu, miaka kama 7 tu. Ukisoma kwenye Biblia wanasema kuna sherehe ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Na watakaa kule kwa sababu tu ya ile sherehe, wakati huku chini kunakuwa na ziki kuu, ndio kanisa litaenda kule. Lakini halitakaa sana, ni miaka 7 tu ya ile sherehe. Na kule wanasema kutakuwa kuna kuvalishwa taji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo Wakristo wameiangalia sana hii, alafu wameiacha hii nyingine, na shetani anajaribu kutupotezesha kwa makusudi, kwa sababu anataka aendelee kutawala hapa. Hataki waione hii mistari inayoonyesha kwamba ufalme wa Mungu unaweza kuwa hapa. Kwa hiyo wengi wamefocus ile ya kwenda ya miaka 7, alafu wameacha hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inayosoma inaweka wazi kuna kipindi cha kanisa kwenye majuma 70 ya Danieli, kuna gap kati ya juma la 7 na hizi majuma 69. Kuna gap hapa la kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Biblia inasema yule muasi anashindwa kutawala kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye yuko pamoja na kanisa. Kwa hiyo ni iligo kumwacha shetani atawale sasa, kwa sababu wakati wake wa kutawala haujafika na yeye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Sio sahihi yeye aweze kutawala kwa sasa. Hiki ni kipindi cha kanisa, na kanisa limewekwa ili lilete ufalme wa Mungu duniani na kwenye eneo lolote waliko. Kwa hiyo ni kosa kumwacha shetani anatawala kwenye maeneo, si kipindi chake. Asubiri, mwambie mwenzako, asubiri kanisa linyakuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akitawala na wewe upo, Bwana Yesu asifiwe, ni kutenga kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengi wamefocus kile kipindi cha miaka 7 cha kwenda kule, ndio anahangaika, anahangaika ili aweze kuingia kule. Kuna mtu mmoja alisema, yaani mimi ninachohangaika tu, ninachotaka sitaki cha zaidi, nijikute tu nimeingia. Ni vizuri kwa sababu kuna kuvishwa taji, lakini ukifika kule pia kuna tofauti, kwa sababu wengine wanafikiri ukiingia mbinguni wote mnakuwa sawa. Hamwi sawa. Bwana Yesu asifiwe. Taji ya huyu na ya huyu haviwezi kufanana. Kwa hiyo ni vizuri kweli kupambania taji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, alichukuliwa akaingia mbinguni, alafu sasa akaanza kutembezwa kule mbinguni. Ametembezwa, kwa hiyo anakuta majumba mazuri, anaanza kuuliza, anamuuliza malaika, hilo sasa nalo ni la nani? Anafikiri ataambiwa ni la kwake, anaambiwa sio la kwako, hili la Musa. Anapelekwa jingine, anaambiwa hii ya Elia. Anapelekwa jingine, anatambulishwa. Baadaye akaja kukuta la kwake lipo huko, sababu ni nyumba sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani mkae pamoja. Kuna ile familia tunaimba tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wengine watazunguka kwenye kiti cha enzi, kiko hapa, wanazungukia Dar es Salaam. Hauwezi wewe kukaa pamoja na Petro ambaye aliweza kusulubishwa kichwa chini miguu juu, lakini bado alisimama kwenye imani. Haiwezi kuwa pamoja, kwa sababu kuna wapendwa wengine wana hekima ya mshumaa ya mwanzi. Unafahamu hekima ya mwanzi? Upepo ukija inainama, upepo ukiisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni vizuri kujua kusudi lako, alafu ukalifanyia kazi, kwa sababu taji inaendana na kile ulichopewa na kwamba umekitimiza. Vinginevyo unaweza ukakaa kule, mwana kondoo yuko hapa, wewe uko huko, alafu taji yako na ya mzee leo. Ninachosema ni nini? Unapohangaikia kuingia mbinguni sio mbaya, lakini kuna mistari inaonyesha kwamba ufalme wa Mungu na hapa upo. Unaweza kuanza kuyapata yale yaliyoko mbinguni, ukaanza kuyapata hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikwambia kwenye ufalme kuna watu, maana yake kuna taifa, kuna watu. Bwana Yesu asifiwe. Na popote unapokuta taifa, haya maneno ni mambo ni muhimu ukayaweka, yatakuja kukusaidia kuelewa tunapoenda. Kokote unakokuta kuna taifa, ujue nyuma yake kuna document inaitwa katiba. Katiba ndiyo inayozaa taifa. Taifa lolote linazaliwa na document inayoitwa katiba. Bwana Yesu asifiwe. Na katiba ni nini? Ni mkataba wanaoingia wao wenyewe raia. Kama kwenye demokrasia Ile katiba kama kwenye serikali ya kidemokrasia huwa wanaikodisha kwenye kundi la watu ambao ndio governing body, ndio kama serikali, ambao waisimamie, waishike na kuitunza na kuilinda, wahakikishe yale waliokubaliana yanatimizwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona viongozi wa serikali za kidemokrasia wanapoapa, wanaapa tu maneno matatu kwamba nitailinda na kuitunza na kuitetea katiba, kwa sababu ndicho wanachopewa kupitia kura, wanakodishwa kwamba waisimamie yale tuliyokubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani ya katiba ndio unakuta kuna mifumo ya uongozi, kwamba tuwe na uongozi gani. Bwana Yesu asifiwe. Iko ndani ya katiba. Yasikilize tu haya, ni mambo muhimu, kwa sababu Roho Mtakatifu anachotengeneza, anatengeneza watu ambao watasimamia sheria kwenye ulimwengu wa roho, na mfumo wa sheria ulioko kwenye ulimwengu wa roho unafanana sana na ulioko kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ukitaka kuelewa unaofanya kazi, ni vizuri ukajua hizi ABC za mambo ya kisheria. Na hata Biblia mistari mingine huwezi kuielewa kama hujui ABC za sheria. Kwa hiyo kwenye katiba ndio unaona kuna mifumo kule ya kiuongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katiba ya Tanzania nafikiri ibara ya 33 unaona wanasema sasa tutakuwa na nafasi inaitwa rais, inaeleza kwenye zile ibara. Baadaye ghafla wanasema kutakuwa na nafasi ya waziri mkuu, tutakuwa na bunge, tutakuwa na baraza la mawaziri. Hizo nafasi za kiutawala zinatengenezwa huko, na katiba ndio inayoelezea haki za raia na majukumu yao na wajibu wa viongozi pia. Bwana Yesu asifiwe. Yako ndani ya katiba, na hii ndiyo inayotengeneza taifa. Mwambie mwenzako katiba ndio inayozaa taifa. Sisemi hivyo ili nikuchoshe. Wale walimu wanajua ukisema hivyo kidogo inaingia ndani. Maana najua wapendwa sasa wameanza kusema sasa Patrick anaenda wapi? Anaanza wewe ameze hivyo hivyo atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inakuwa hivyo, na yale ni mambo waliyokubaliana. Sasa kwenye serikali za kidemokrasia yale ni aspirations, ni mapenzi ya watu ndio yako ndani ya katiba. Watu walioko kwenye hilo taifa ndio yanakuwa kwenye katiba. Na ni tofauti na mfumo wa kiutawala wa kiufalme. Mfalme sio mapenzi ya watu, ni mapenzi ya mfalme kwa watu wake, ndio katiba. Mapenzi aliyonayo mfalme kwa watu wake ndio inatengeneza katiba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katiba huwa inazaa document nyingine ambayo inaitwa sheria. Katiba ndio inayozaa sheria, kwa sababu sheria iko ili kulinda katiba na kuhakikisha katiba inatokea kama ilivyopangwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema kwamba sisi Watanzania tunataka serikali, wajibu mmojawapo itoe huduma za afya. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla utakuta kuna sheria inaitwa sheria ya afya, Public Health Act, ambayo kule ndani inazungumzia mambo yote yanayohusu afya na kwamba kutakuwa na organ gani na vitu gani, kutakuwa na hospitali za namna gani, zimeelezewa mule. Kwa sababu gani? Sheria iko ili kuilinda katiba na kuhakikisha katiba inatimia kama ilivyopangwa. Wakisema kwamba sisi kwenye nchi yetu wizi ni kosa, hatutaki wizi, tabia za wizi hatutaki, itatungwa sheria kwamba ukiiba kuku utafungwa miezi 6 ili watu wasiibe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katiba ndio inayozaa sheria. Mwambie mwenzako katiba ndio inayozaa sheria. Na ndio utakuta kuna sheria nyingi wanasema sisi bwana, ili mtu afike umri wa kuoa ni miaka 18, inatungwa sheria ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta kuna sheria nyingi inasema kama bwana, sisi tunataka kila mtu aweze kufanya biashara, lakini awe anatakiwa kulipa kodi. Inatungwa sheria ya kodi ambayo ndani yake inakuwa na penalty kwa mtu asiyeifuata, kunakuwa na adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa labda tuishie hapo, rekodi hivyo, alafu tunarudi, tunaingia, tunarudi. Jana waliokuwepo tulizungumza habari ya eneo fulani ambalo wale watu waliingia kule. Walipoingia wenyewe bila kujua, kumbe kwenye ulimwengu wa roho. Alafu tuliona walivyoanza kupata shida. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi walivyotatua ile shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukirudi kinyume nyume kwenye lile eneo, maana yake ni hii: kama lile eneo lilikuwa na sheria, na siku zote sheria inazaliwa na katiba, maana yake kulikuwa na katiba kwenye lile eneo, kwenye ulimwengu wa roho. Na kama kulikuwa na katiba kwenye ulimwengu wa roho, sehemu yoyote kwenye katiba kuna taifa, kuna nchi. Na kwa sababu ni ulimwengu wa roho, hii nchi ni mfumo wa kifalme, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna nchi mbili tu, ufalme wa nuru na wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kulikuwa kuna ufalme unatawala kwenye lile eneo, lakini ni ufalme wa giza. No, kwa pale ulisimikwa ufalme wa wana wa Mungu wa Israeli. Ndio maana sheria zake ndizo zilizokuwa zinatawala, katiba yake ndio ilikuwa inatawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka tu nisisitizie pale kwenye ulimwengu wa roho kunakuwa na falme mbalimbali zinazotawala na huwa kunakuwa na sheria zinazokuwepo. Kwa hiyo kwenye hii hatua ya kwanza tulioanza nayo jana katika kujenga ufalme wa Mungu, hatua ya kwanza ni hii: hakikisha umetambua na kuondoa ufalme uliopo kama si ufalme wa Mungu wako kwenye eneo hili, kwa sababu unaweza ukawepo. Na kama ukiwepo, hatua ya kwanza kwenye kujenga ufalme wa Mungu ni kuondoa ufalme wa Mungu mgeni kwanza. Ndio hatua ya muhimu ya kwanza. Na nilikwambia kwenye kuondoa, Bwana Yesu asifiwe, ufalme mgeni ambao sio wa Mungu wako, nilikwambia si swala la nguvu, ni swala la kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si swala la nguvu, ni swala la kisheria. Kwa hiyo inabidi ufuate utaratibu ambao Biblia inaelekeza wa namna ambavyo unaweza kufumua, kuuondoa huo ufalme uliokuwepo kwenye ulimwengu wa roho. Sisemi falme kwenye ulimwengu wa mwili, lakini zilizoko kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu zinaweza zikawa falme mbili tu, wa nuru kupitia kwa Mungu wetu katika Kristo Yesu, au wa giza. Of course kwenye ulimwengu wa giza kuna miungu mingi, lakini ufalme ni ule ule mmoja. Unaweza ukawa Mungu hapa ni mwingine, Mungu hapo ni mwingine, Mungu hapo ni pepo jingine. Maana wale mamiungu yao ni mapepo tu yanayotofautiana tofautiana. Mungu hapa ni pepo hili, Mungu hapa ni pepo hili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona wanatofautiana mpaka tabia. Wengine unakumbuka ile mapepo ambayo yalikuwa yanatawala ile territory aliyoenda Yesu. Yesu alipotaka kuwatoa wakaprefer kwenda kwa nguruwe. Kwa hiyo yalikuwa na upendo kwa nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Ungewakuta wale watu wa nchi ile ibada zao wangekwambia nguruwe ni mtakatifu sana. Nguruwe, umeshaona watu wengine wanasema ng'ombe ni Mungu. Ni kwamba yale mapepo ambayo ndio wanaabudu kama miungu yanapenda hao wanyama na yanakaa huko. Yale yalikuwa yamekaa kwa mtu, alafu baadaye Yesu aliposema mimi nimekuja namtaka tu huyu mtu, akasema okay, huyu mtu naweza kumtoa, lakini hapa tuko kisheria, kwenye hii nchi huwezi kututoa. Na hakukuwa na damu ya Yesu wakati ule, hakuwa na namna angeweza kuwatoa, kwa sababu taratibu zote za kuleta ufalme sehemu kwenye hizi hatua zote tatu, damu ya Yesu ndio inayotumika. Tutaona tukifika huko, lakini nguvu inayotakiwa ya kisheria zote kwenye hii katika kuleta ufalme wa Mungu ni damu ya Yesu ndio inayohusika kwenye kushughulika na hizo sheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye hii hatua Yesu anasema hivi, ile aliyosema, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Sehemu nyingine anasema nguvu za kuzimu hazitalishinda kanisa. Maana yake lazima kitu kinachotakiwa kufanyika kwanza ni kupambana kuondoa huo ufalme. Na kwa nini anazungumza, anasema kitu cha malango? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho kuna maeneo Ambayo ndiyo yanahusika na utawala wa eneo zima, sio eneo lote. Kuna maeneo ambayo huwa yanahusika na utawala wa eneo zima, na haya maeneo huwa ndiyo yanaitwa malango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na haya maeneo ni ya muhimu sana kama unataka kuondoa ufalme wa giza sehemu, ni maeneo muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusomea hapa mstari wa Biblia inasema Yakobo aligombana na kaka yake, alafu alimchukulia, alifanya akachukua ulisi wake, akachukua haki sio ya mzaliwa wa kwanza, alichukua ulisi wa kaka yake, baraka ya kaka yake akaichukua. Alipoichukua, mama yake akasema, namjua kaka yako ni mkorofi, kwa hiyo akija hapa itakuwa ngumu. Akamwambia, kimbia, nenda kwa mjomba wako. Alikuwa na mjomba wake yuko, anasema na yuko Harani. Akawa anakimbia kwenda kwa huyo mjomba. Anasema amefika sehemu jua likachwa, likawa limezama. Na kwa sababu alikuwa hana kitu akaamua kulala. Akasema kichwa chake ameweka kwenye jiwe. Alivyo lala usiku, anasema ghafla akaanza kuona malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Alipoamka unaona anasema haya maneno, anasema mahali hapa panatisha kama nini. Alafu akasema hili ni lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akasema hii ni nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii miji unayoiona, miji ile ya zamani, kila mji wenye jina, miji ya zamani ilikuwa na kuta, ilikuwa inazungukwa na kuta. Hata Yerusalemu ina ukuta, unakuta ina kuta. Alafu mtu akitaka kuingia kwenye mji alikuwa anaingia kupitia kwenye lango, na pale kwenye mlango ndipo walipokuwa wanakaa wazee, na maamuzi yote kuhusiana na ndani ya mji yalikuwa yanafanyika kwenye lango la mji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yerusalemu mpya, ule mji wa kiroho, Biblia inasema una malango 12 na kila lango lina kitu kinachopitisha. Sasa ile ilikuwa ni kwa kimwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho, hii miji, kila mji una majina mpaka mtaa. Kwenye ulimwengu wa roho una malango, kila mji. Ulimwengu wa roho, ukitaka kuingia kwenye ulimwengu wa mwili, Bwana Yesu asifiwe, kwenye huo mji huwa haupiti kokote. Achana na Mungu wetu, lakini sasa imebakia kwa ulimwengu wa giza, kwa sababu kupitia damu ya Yesu ilibadilisha mambo mengi sana, lakini wao hawana damu ya Yesu. Kwa hiyo unapotaka kuja mjini hawapiti kokote, huwa wanapita kwenye maeneo yanaitwa malango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana Yakobo kwenye lile eneo aliona trafiki ya malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka. Wanaenda wapi? Wanaingia mjini, lakini hawaingilii kokote, walikuwa wanaingilia pale. Wanapotoka kwenda tena ulimwengu wa roho hawapiti kokote, wanapandia hapo hapo. Sasa kwa sasa hivi, Bwana Yesu asifiwe, msalabani yalifanyika mambo mengi. Kwenye ulimwengu wa nuru hawategemei sana malango, lakini ulimwengu wa giza wanategemea malango. Bwana Yesu asifiwe. Wakitaka kuingia na kutoka wanategemea malango, lakini pale kwenye malango ndiko kunakuwa na nguvu zote. Ni maeneo yanayohusika na umiliki wa maeneo kwenye nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana unamuona Yakobo anasema hii ni nyumba ya Mungu. Lile lango alipoliona lile lango akasema hii ni nyumba ya Mungu. Wale wanaosoma tafsiri nyingi nyingi za Biblia utaona nyingine inaita pale ni State House, nyingine inaita House of Assembly. Bwana Yesu, maana yake bunge. Nyingine State House maana yake ni ikulu, makao makuu ya utawala, makao makuu ya serikali ya eneo huwa yanakaa ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akisema House of Assembly maana yake ni bunge, ni sehemu ambapo sheria za eneo husika zinatungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sehemu nyingine inaita kama koti. Ukisoma Biblia hiyo hiyo, lile lile neno analosema hii ni nyumba ya Mungu kwenye hayo malango. Bwana Yesu asifiwe.
Inamaanisha ni kama mahakama. Nini Biblia inachotaka kusema? Haya maeneo yanaitwa malango, yanakuwa na hizo nguvu tatu. Yana nguvu ya kiserikali haya malango, lakini yana nguvu ya kibunge ya utungaji wa sheria zinazohusika kwenye eneo husika, kwenye ulimwengu wa roho, lakini huwa yana nguvu ya kimahakama. Hukumu zote za kiroho huwa zinatokea maeneo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu zote za giza huwa zinaelekezwa maeneo hayo. Kwa hiyo unapotaka kuanza kubadilisha ufalme, umiliki wa ufalme, hasa kama unataka kutoa ufalme wa giza, hauwezi kupiga popote. Pale ndio maeneo ambapo unatakiwa upashughulikie. Ukipashinda pale, umeshinda eneo zima ambalo lile lango linahusika. Sasa haya malango yako ya tofauti tofauti, kuna malango ya nchi, kuna malango mpaka ya mtaa ambayo yanahusika na utawala wa eneo hilo la kimtaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kwa hiyo ukitaka kuleta kuuondoa ufalme wa giza kwenye mtaa wako, yale ndiyo maeneo ya kuyashughulikia. Na ndiyo maana Yesu aliposema akasema malango ya kuzimu hayatalishinda. Alichokuwa anawaambia wanafunzi wake, mnatakiwa mpambane na hayo malango muyashinde. Hatua ya kwanza. Lakini unapopambana nayo, upambane nayo kwa nguvu. Huwezi kusema tu kwa jina la Yesu. Ni swala la kisheria. Lakini haya maeneo kasome kwenye Biblia inasema kama ilivyo majina ya miji yako ndivyo ilivyo miungu yako. Karibia kila mji wenye jina una malango. Na hapo ndipo panapokuwa na nguvu zile tatu kwenye ulimwengu wa roho katika giza, nguvu zile tatu zinakuwepo hapo. Nilikwambia level ya chini kabisa la mawakala wa giza katika nguvu wanazopewa ni wachawi wa mtaa. Mwambie mwenzako wachawi wa mtaa ndio mamlaka ya chini kabisa shetani anatoa. Kawaangalie wachawi, huwa hawakutaniagi sehemu popote, kuna sehemu wanazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukutana kila sehemu kwa sababu anajua kuna maeneo yana nguvu za kiumiliki ya eneo husika lote, na haya maeneo ndio yanaitwa malango. Wakikaa pale, wakianza kufanya ibada zao, ghafla zile roho zinakuja pale, ndio anaanza kudiscuss nazo, mnataka nini? Nataka mama fulani afanyeje asizae, tunataka kutoa hiyo hukumu, kwa sababu yana nguvu za kimahakama haya maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alisema hatua ya kwanza, shinda malango. Ukishinda malango umeshinda ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pale ndipo kuna nguvu ya kiserikali ya eneo. Wale wazee wachawi wakikutana pale, kuna watawala pale, kuna watunga sheria, na pale ndipo wanapotoa hukumu. Nasema umemwona dada fulani jana alipita na gari lake akanitimulia vumbi. Sasa tufanyeje hukumu gari lipate ajali? Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yanachomoka kutoka hapo. Na kama hauko kwenye nchi hii utashangaa unaendesha kizunguzungu ulikotoka huko. Lakini hukumu inatoka kwenye malango. Wamekutana usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, dada fulani anajifanya eti yeye anajiona yeye ndio mzuri, mara nywele ameweka hivi, ameweka hivi. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe ndio watawala wanataka uwaheshimu. Unafanyaje mambo kwenye mtaa bila mtawala hajajua? Ndio mambo ya wachawi yalivyo. Yaani anataka heshima. Anasema yeye kwa sababu analingalinga yeye sasa tuone mule. Mwambie mwenzako wachawi huwa hawanaga sababu kubwa wala sio kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna haya malango, ni haya maeneo ndio yanakuwa na nguvu, hawakutaniagi sehemu yoyote. Kwa hiyo hatua ya kwanza, kama unataka kusimika ufalme, ondoa ufalme wa kwanza. Falme mbili haziwezi kukaa sehemu moja. Lazima uondoe huyu mmoja, alafu ndio uanze process za kuleta mwingine. Na ndio maana ule mstari unaainisha taratibu za kuleta ufalme mwingine. Kwanza pambana na huo ulioko, na akatuelekeza Maeneo strategic ya kuyapiga kama nataka kuvunja nguvu ufalme wa shetani. Wewe waulize wale makamanda wa vita wanapokuja kupambana, labda anakuja kupambana na nchi fulani, huwa hawapigi kila sehemu. Wanajua hii nikitaka kucripple nguvu ya nchi fulani, nipige pale, nipige pale, nipige pale, nimemaliza. Hapigi kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu ndiye anatuambia tuna overhaul vipi? Kitu kirahisi ni kuanza kupambana na hayo maeneo ya kwenye mtaa wako, ya kwenye mji wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako malango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie njia rahisi ya kuwanyima kazi wachawi. Kamata malango. Hawana headquarter, hawana makao makuu, hawana nyumba ya bunge ya kukutania, unawamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimkemea nyumbani kwako, anayo sehemu ambayo ndiyo source ya nguvu, na ufalme wa giza wote unapitia hapo. Na wale wanaofuatilia haya mambo watajua kuna malango ya nje. Kaulize wale wanaoenda kuzimu, huwa hawapitii kila sehemu. Kuna sehemu ndo wanaenda pale chui, wanatokea wako kuzimu. Wakitaka kutoka wanatokea hapo hapo, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hii miji ina malango, mapepo hayaingilii popote, na wala wao wakitaka kwenda kuzimu hawaingilii popote, kuna malango. Kwa hiyo pale ndio sehemu ya kupiga. Mwambie mwenzako ndio sehemu ya kupiga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anasema ninayajuaje hayo malango? Biblia imeweka dalili nyingi za kuweza kujua malango ni yapi. Dalili moja ameisema hapa, Yakobo anasema hivi, nikienda, aliposema alipojua hii ni nyumba ya Mungu, akasema hivi, nikienda huko ukinifanikisha nikirudi nitakuja kutoa sadaka hapa. Hiyo ni dalili mojawapo. Ukiona sehemu wanatoa sadaka, ujue hilo ni lango. Ni dalili moja nzuri sana. Ukiona sehemu watu wanatoa sadaka. Umeshawahi kuenda sehemu afu unakuta nazi zimevunjwa, mayai yametolewa hapo. Alafu unajua Wakristo kwa sababu hawasomi Biblia, mwambie mwenzako hawasomi Biblia. Unajua wanasemaje? Hawa jamaa tatizo hawajaenda shule. Mwambie mwenzako wameenda shule ya kiroho kuliko wewe. Alafu anasema anayapiga teke tu, anapiga teke. Hajui kitu alichokuwa anafanya mwenzake kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo dalili mojawapo, ukiona kuna sehemu watu wanatoa sadaka, jua hilo ni lango. Na kama kwenye mtaa wako ujue na wewe umetajwa pale, na ndio umekamatiwa hapo, na ndio usiku unatamkiwa adhabu kutoka hapo, na ndio unatungiwa sheria hapo. Usiku wenzako wanakutana pale kwenye lango, wazee wa mji, mwambie wenzako wazee wa mji, wazee wa mtaa, alafu ndio wana discuss mambo kwenye huu mtaa, tutunge sheria gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dalili moja ya kuweza kujua lango liko wapi. Kama unafanya spiritual mapping ujue, kwa sababu kawaulize wale askari wanaoenda kupigana, huwa hawapigani, lazima wanakuwa, mwambie mwenzako, taarifa za kiintelijensia. Tatizo waombaji wa siku hizi wanaoingia kwenye vita hawana taarifa za kiintelijensia. Kwa hiyo wanapiga piga tu risasi, wanapiga piga tu risasi, alafu hakuna ushindi. Lazima kabla hujaanza kupambana ufanye intelijensia, lango liko wapi? Na haya ndio mambo yanaweza yakakuonyesha malango yako wapi kabla hujaingia kwenye maombi. Kama unataka kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia imeweka dalili nyingi, nyingine iko hapa hapa, anasema hivi, ulikuwa unamuona Yakobo, nataka kuonyesha namna unavyoweza kuyatambua ili kama Roho Mtakatifu atatupa nafasi ya kuanza, kwa sababu nafikiri kila stage tunayopita labda tutapata nafasi ya maombi kuanza kumegua megua baadhi ya maeneo. Kwa sababu nilikwambia hatuwezi kukaa siku 8 tukamwacha shetani alivyokuwa kabla hatujaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dalili nyingine ameisema hapa, anasema hivi, alipoamka unaona Yakobo akasemaje? Akasema Umeshawahi kupita sehemu halafu wala hukuwa na hofu, lakini unautazama mti tu ghafla unasikia hata hofu fulani ndani ambako hata akakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na saa nyingine hofu inaambatana mpaka unasikia nywele zinasisimuka. Hukuwa na hofu, ni miti ya kawaida, lakini unauangalia tu ule mti, kunakuwa na hofu inakuja ndani yako. Ukiona namna hiyo, huo mti sio wa kawaida. Wenzako usiku wanakutana hapo, hilo ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako hofu. Sio sasa umekimbizwa na mbwa unaona hofu. Hii hofu huwa inakuja kitofauti. Haukuwa na hofu. Na hela sehemu yenyewe ni mti. Sasa mti unakuogopesha nini? Lakini unapoutazama ghafla ndani yako kuna hofu fulani inakuja. Unasikia kama kuna kuogopa fulani. Ukiona namna hiyo, hilo eneo unalopita si la kawaida. Au hakuna mti, hakuna nini, lakini unakatisha tu sehemu, unasikia hofu saa nyingine mpaka nywele zina kama zinasisimka. Bwana Yesu asifiwe. Ni dalili kubwa kwamba hilo eneo ni lango. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo ndiyo maeneo unapoingia kwenye hii vita, hayo ndio maeneo ya kuyatarget, kwa sababu nguvu za giza huwa zinaelekezwa pale na mamlaka zote za giza huwa ziko pale. Usipige kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia imetaja, anasema juu ya kila miti mikubwa, juu ya milima mirefu, juu ya mawe makubwa, juu kwenye njia panda. Bwana Yesu asifiwe. Unapita kwenye njia panda alafu unaona kuna mayai yamevunjwa. Alafu Wakristo wengi wanapuuzia kwa sababu hawajasoma Biblia. Mwambie mwenzako, kwa sababu huwa Wakristo hawapendi kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni dalili, lakini dalili nyingine, na hii pia kwa Wakristo wengi ni wavivu wa kiroho. Dalili nyingine ni Roho Mtakatifu mwenyewe hata kwambia kama una usikivu wa roho, na hasa kama umeiweka vizuri miguu yako, ukikanyaga tu eneo, Bwana Yesu asifiwe, hata kwambia ukilitazama tu eneo, ndani yako kuna vitu vitawaka, utajua tu. Kama yule ambaye amejifunza kufanya hizi kazi mara kwa mara, hauwezi kukanyaga kwenye eneo na Roho Mtakatifu asikuonyeshe eneo linalohusika na umiliki wa hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu saa nyingine huwezi hata kufanya huduma namna hii, ukaingia unafanya huduma wakati lango la ile eneo limeshikwa na ufalme mwingine, itakuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujizoeshe. Sasa tatizo Wakristo wengi, hili nalo ni tatizo, ushirika wao na Roho Mtakatifu ni mdogo sana na uko chini. Hata Roho Mtakatifu akisema, anapoonyesha hawagamui, hawawezi kusikia. Wengi hata Roho Mtakatifu anaposema wao hawawezi kusikia, anapowaonyesha, anapowapa signal hawawezi kudetect. Kwa sababu gani? Ushirika wao na Roho Mtakatifu uko chini sana. Na hii ni ya muhimu sana kukuza kiwango cha ushirika wako na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu yeye ni Roho, anaona ulimwengu wa roho, na yeye ndiye atakuonyesha mambo mengi. Kwa sababu mambo mengine yaliyoandikwa kwenye Biblia, hizi dalili unaweza zisiwepo, lakini Roho Mtakatifu anaona, anaona. Wakati wanapokutana usiku anaona. Kwa hiyo atakwambia tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ushirika na Roho Mtakatifu ni mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mpaka wamsikie Roho Mtakatifu anasema. Kwa hiyo anaweza akakuonyesha hata mtaa wako, hata sehemu umejenga nyumba, sehemu liko shamba lako, kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Haya, endelea, alafu umesikia ndugu sema hivi. Alafu tutaingia moja kwa moja kwenye maombi. Ukimaliza maombi, ukisikia ninafunga, utapita hapo, utatoa sadaka, alafu tutaonana kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Iwe
Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu maneno haya yakazae matunda, matunda yake. Nami ninaomba ee Bwana, wanapoondoka Bwana, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye njia zote watakazopita ee Bwana. Kwa damu ya Yesu, neno lako linasema hakuna silaha itakayofanyika kinyume nasi itakayofanikiwa, na kila ulimi utakaoamka kwenye hukumu tutauhukumu kuwa mkosa. Nami kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ninaharibu kila silaha ya kimwili au ya kiroho inayotaka kufanyika dhidi yetu, dhidi ya familia zetu, dhidi ya watoto wetu, dhidi ya wazazi wetu, dhidi ya mali zetu, kwa damu ya Yesu, dhidi ya kazi na amana zetu, kwa damu ya Yesu ninaharibu kila silaha, kwa damu ya Yesu, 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 jina la Yesu, ninaomba uwaponye salama na uwarudishe salama tena. Ni katika jina la Yesu ninaomba. Nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake